Leo kuna watu nilikuwa nawauliza, mnasema kwamba shida ni kocha, hamtaki kuwagusa kabisa viongozi. Tunakwenda kufungwa na Yanga goli 2. Sisi mpaka tunakaribia kwenda kwenye ule mchezo, sisi tulikuwa tunajua mchezo haupo. Lakini saa sita kwenda saa 11 tunaambiwa kwamba mechi ipo, twendeni uwanjani. Hakuna maandalizi, hakuna chochote, sisi hatujajiandaa kisaikolojia, tunafika pale tunachezea 2. Sasa tunaweza kusema kwamba ni kocha pale. Unaweza kusema kuna shida ya kocha katika eneo lile. Lakini ile watu hawataki kuliangalia, wameng'ana kocha tu. Yaani ile wanasema viongozi msiwaguse kwa sababu hawa viongozi wametukuka, wanatuka katika mfumo upi? Tukaja kwenye ile day, tumekuja kwenye ile Simba Day na mimi niko nawaangalia vizuri sana wale viongozi wanavyovutana kule kutambulishana. Yaani huyu mmoja wanampa heshima kubwa sana. Lakini huyu alichaguliwa na wanachama, huyu ambaye kajichagua mwenyewe wanampa heshima kubwa sana. Lakini huyu ambaye sasa kapewa heshima na wanachama ili akasimamie mali za klabu, huyu hata heshima hapewi. Huyu kaachwa achwa tu, yupo nyuma nyuma tu, na hata maiki ukimwona anaogopa kuisogelea. Umeona? Sasa ilivyokuja baada tumemaliza ule mchezo, walivyomuoji tu unamwona kuna kitu kama alikuwa nacho anataka kuitema lakini anashindwa. Yaani kiko ndani ya moyo kimekaa. Anasema nyinyi mnakuja kuniojoji mimi sijui dabi sijui au kwa sababu mimi mtu mweusi ndo dhambi yangu. Why? Malaika alikuwa anawapa ujumbe kwamba wale watu weupe mbona mnaoji kwenye mafanikio tu na kuwapa sifa kubwa, ile ikifika kwenye matatizo ni mimi, ila kwenye sehemu ya raha ni wale kule. Yaani malaika alikuwa anawapa taarifa waandishi wa habari kwamba nyinyi muondoke na nyinyi ikitokea timu imepoteza dhidi ya Yanga, dhidi ya timu yoyote imekosa ubingwa, basi hebu nendeni kumtafuta na Mo naye pia ambaye anasema anajipa mwenyewe ni rais sijui wa heshima, naye nendeni mkamuulize why mbona timu imepoteza dhidi ya Yanga. Lakini nyinyi yule muulizaji, nyinyi mnasubiri kwamba timu ifika robo finali mnampa sifa yeye. Timu ikiishia huku imetolewa mnakuja kwangu mimi. Vipi imekuwa kwaje, mbona timu imetolewa awali? Ile yule amgusi yule mnasubiri kwenye mafanikio ndo mnampelekea yeye, kwenye matatizo mnaniletea mimi. Hatuwezi kuishi katika mfumo huo. Unajua mimi naweza kukuambia ukweli. Ninaamini nitaendelea kusimama kwamba tajiri wanasemaga huwa hasemwi. Kwa sababu si watu tunaishi katika mifumo ya kiutumwa. Unajua sisi tangia zamani tulikuwa tuna asili ya kuwa watumwa. Kwa hiyo tunaishi katika mifumo ya kiutumwa, si watu tunaamini mwenye fedha ana akili, ana uwezo, ana fikira nzuri, yani huwa hakosei. Na sisi wana Simba tumekuwa tunaishi katika utumwa huo. Lakini leo nilikuwa najaribu kuwauliza wenzangu, kila kitu tunasema kwamba ni utajiri. Hivi tuulizane ukweli, tajiri huyu tunamtaja kila siku tajiri, tajiri huyu tajiri anaweka nini? Yaani kwamba ni wapi aliwahi kusimama akasema jamani, mimi msimu huu kuna bilioni 50 hizi nimezitenga hizi sidai wana Simba hizi, mimi kama tajiri mpenzi wa Simba mimi nimeziweka hizi, nataka tufanye hivi tufanye zetu hivi. Lini? Tunasema tu tajiri tajiri. Nyinyi mnajua fedha anazozitumia huyu zinatoka wapi? Leo nilikuwa nawauliza pale wenzangu pale kwamba kwenye akaunti ya Simba kuna shilingi ngapi? Kila mmoja ajue, wengine wakwambia hakuna hela. Nikamwambia juzi tumeingia mkataba na Jayrutty. Fedha zile fedha zimeingia kwenye klabu, zimeenda kwa Mo, zinaendaje kwa Mo? Zinaenda kwake kama nani? Wakati ni fedha ya klabu. Hapa she kuna tatizo. Nikauza zile za sport za nani? Za Azam. Wanasema zimeenda kwa Mo. Zimeenda kufanya nini? Wakati yule naye ni tajiri atakiwa naye alete kama wanavyoleta matajiri wenzake. Kwa sababu sisi huyu Jayrutty kaleta kwetu. Sisi ndio Simba Sports Club tunapokea. Huyu Azam kaleta kwetu. Mo anapeleka kwa nani? Mbona hizi fedha zote zikija zinakaa zinaenda kwake tu peke yake? Yaani kwetu sisi haziji, zinaenda kwake. Ikitokea kwamba kuna matatizo ya fedha, anaambiwa yeye ndo anasave kila kitu. Lakini hizi fedha zetu ambazo tunazikusanya hizi, why ziende kwake? Na yeye ni tajiri, atakiwa atupe sisi. Kwa nini sio tunakusanya tunampelekea yeye? Na sio yeye kukusanya atuletee sisi? Hivi nyinyi mshakaa mkajiuliza? Alafu baadaye anakuja anakuambia mimi napata hasara. Mimi ipo dai ile. Hizi unazokusanya kwetu ukachukua wewe. Hizi unazihesabu?
Ulishakuja kutuambia sisi? Sasa leo tunafika za hatua hii, unajua hii tumefikishana hapa. Mimi ndio kumnukuu, alikuwa na speech yake moja alikuwa anaizungumza, na hii ndio ilinifanya mimi nikamwona Mo ni mbabaishaji. Baada ya kuulizwa juu ya usajili, nadhani ilikuwa ni mwaka juzi, msimu uliopita wa juzi. Alivyoulizwa ni msimu wa juzi. Wakati alivyokuwa anarudi, maana ndio alikuwa anarudi rasmi pale. Si ndio msimu ambao uliopita ule, akasema sasa naamua kurudi mwenyewe. Lakini kuna speech moja alizungumza nikapata mashaka kidogo. Ile speech ananiambiaje? Anasema watu wanasema mimi sileti wachezaji wa maana. Nawezaje kuleta wachezaji wa maana wakati mchakato haujakamilika? Ili niweze kuingia miguu tunaleta wachezaji wa maana, ni lazima mkataba ufanye nini kwanza? Ukamilike mchakato. Mchakato haujakamilika. Yeye mwenyewe anaamini mchakato haujakamilika, hawezi kuleta wachezaji wa maana. Why tena haje asimame aseme anataka kutetea klabu bingwa? Anatuletea klabu bingwa kupitia kwa wachezaji gani wakati anasema kwamba hawezi kuleta wachezaji wa maana mpaka mchakato ukamilike? Na mpaka sasa mchakato haujakamilika. Maana yake anaenda kutuletea makosokwaso, anatuletea zake pale, huku akiwa anatengeza propaganda za kuonekana kwamba sisi anaipenda sana Simba na yeye pale alipo yuko tayari kujitolea kwa sababu ya Simba. Lakini mimi sio katika ule mkutano nikaoji. Amekaa humu, amekaa humu, amekaa humu, amekaa mpaka mchina tubashia. Anaweka shilingi ngapi? Kwa sababu wenzako amekaa hapa ametuambia anaweka shilingi ngapi. Huyu hapa akatuambia anaweka shilingi ngapi. Si ndio? Yeye sasa kakaa kila sehemu, yani kila kona, yani ukija mpaka humu yumo ujue. Anatulipa shilingi ngapi? Ah, unajua yule hatakiwi. Sasa tusipomhoji tunaendeshaje klabu? Tunawezaje kuwa na mwekezaji ambaye hatujui anaweka nini? Alafu anakuja anakuambia hii timu mimi napata tu hasara tu, napata sijui nini. Matokeo yake hapa sasa hivi anakuambia nenda kuongea na, yani yeye kocha ni wa klabu. Kama kuna shida maana yake nitakuwa zungumze ndani ya klabu na zitatuliwa ndani ya klabu. Wewe unamuita peke yako ofisini kwako sijui Dubai huko kuongea naye wewe kama wewe. Maana yake kwamba akija atakuwa ni kocha kwako wewe kama wewe, achukue maelekezo kutoka kwako. Maana yake hata heshima kwa wengine inashuka. Na ndio vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika zake pale kwamba nyinyi wapumbavu hamniambii chochote, mimi sinalipwa na bosi kule. Nyinyi mtaniambia kitu gani? Mimi nafanya ninavyotaka mimi. Hao wanasema hapana, tunavyoona hapa mambo haya hayaendi sawa. Hapa inabidi tufuate protocol hii. Anasema hakuna. Mimi sina kumsikiliza wewe Mangungu, wewe una cha kuniambia kwa sababu wewe hujaniajiri mimi. Sasa taasisi kama taasisi, huyu akaajiriwe na yule, yule akaajiriwe na yule, ndio maana nakwambia yule Mo ni tatizo pale Simba. Ila walio wengi kwa sababu wao wapo wameshazoea mfumo wa utumwa tayari, ile inakuwa ni, na ndio maana kwamba watu wakimgusa mchezaji kuna watu wanakuja wanalipuka, hawataki wachezaji pia waguswe. Mimi nilikuwa nawapa mifano tu. Kuna mchezaji alipwa mpaka milioni 30. Milioni 30 brother, si ambapo tunafanya kazi unaweza kushangaa mpaka una staff ndio inakuwa kiinua mgongo chako. Lakini analipwa kwa mwezi huu. Yeye analipwa kwa mwezi tu, yani wewe utafanya kazi mpaka si miaka 60 huko unaenda kustaafu ndio unakwenda kuipata ile. Si unaona vizuri? Lakini analipwa kwa mwezi. Ila yeye akikosea sisi tusiseme. Tuseme ni sehemu ya binadamu. Mimi nilikuwa nawapa watu mifano. Kwa Mwindu ukienda kazini kwake saa 2 ndo kuingia, ukaingia saa 3 anakuambia ipo kata mimi lisali moja hili kwa sababu ipo hasara. Yaani kampuni mwako umeingizia hasara lazima nikate kata kila fulani yako ndo kulipa ile ipo lipa shilingi 7,000. 1,000 nakata kwa hili sali yako moja ulo chelewa. Manake kwa nini asiseme kwamba fanya kazi kwa sababu ni masuala ya kibinadamu? Maana yake anakukumbusha wajibu wako kwamba hii ni kazi. Kwa hiyo ina maana kitendo chako cha kuchelewa unaingiza hasara kwenye kampuni. Sasa na sisi tulikuwa tunapaswa kuwakumbusha wachezaji kwamba hii ni kazi, nyinyi mmeajiriwa, mnalipwa fedha nyingi ili mtupe sisi furaha. Tukishakosa furaha lazima tulalamike. Sasa inawezekana sisi tunakosa furaha, nyinyi mnakunja mihela mingi mnaweka zenu mfukoni, alafu sisi tunasema kwamba mambo ya kibinadamu yale. Mbona sisi tukichesha mishahara yenu mnagoma hata kwenda mazoezini? Mbona tukikaa baada ya miezi miwili hatujawalipia, jamani hali yetu ni ngumu, klabu inapitia katika wakati mgumu, mnasema tumevunja mkataba kwa sababu klabu imekaa miezi mitatu haijalipa mshahara. Kwani msivumilie kama tunavyowavumilia sisi? Yaani sisi ndio tu wavumiliaji tu, ila wao wasio wavumiliaji. Sasa tunakwenda wapi? Sisi kazi yetu ni kushangilia na kukosoa.
Lakini sasa watu wanatuona sisi kama tuna dhambi kwamba kwa nini yule anamzungumzia kiongozi yule? Kwa nini? Nishamuona huyu ni tatizo, ni bosi, lakini bosi huyu ni kanjunga kanjunga tu, huyu sio bosi wa maana huyu. Bosi anayefikiria hela yake kwamba atakatoe 200 apate 600 ni bosi wa aina gani? Mimi kuna wengine juzi walikuwa wananiataka wakasema kwa nini wewe umemsifia sana engineer? Engineer anapenda sana speech zake.
Wala.
Anakuambia nataka nitengeneze, yani anataka kutengeneza historia pale Yanga kwamba hata nikiondoka, yani nyinyi, yani sio nyinyi, hadi vizazi vyenu vitakuja kuniimba.
Ache jina.
Yani kwamba akitaka kuzungumza Yanga wanasema pale kuna mtu mmoja alifanya 1 2 3 4. Nikawaambia wanasimba wenzangu, ogopeni sana mtu ambaye anaingia madarakani kwa sababu tu ya kutaka kutafuta jambo fulani. Kwa mfano, kwa tunaye marehemu hayati, yeye alivyoingia zake madarakani akasema kila kitu nakijua. Yeye hakuja kutafuta kutaka kulimbikiza mimali mingine. Kuifuta kwake ni kufanya vizuri zaidi ya yeye. Usipofanya vizuri watakuwa wanamkumbuka tu. Wanasema angekuwepo yule, hiki kingesinge kuwepo. Na ndio kitu ambacho yeye engineer anakuambia anataka kujitofautisha na viongozi wengine wote. Pale Simba dira hiyo siioni. Hivi katika hali ya kawaida tu timu imerudi, mwenyekiti wa klabu ambaye ndio mwenye mali za klabu, yeye hana taarifa kama kocha hayupo. Lakini huyu ambaye kawekwa na bosi, yeye ndo ana taarifa kocha, na hata yeye mwenyewe akiulizwa pia naye pia anasema unajua sijui kilikwenda kikarudi, sijui juzi na jana. Nikaambia haya mambo sio kama watu kwa hajui, sababu hata kumweka kwenye benchi walikubaliana kwamba bwana basi hebu jaribu kukaa hata kwenye benchi tusaidie tu mechi hii moja tuangalie tunakwenda zetu wapi. Na kweli akaamua kukaa sasa nifanye kwa sababu nimefanya kazi na nyinyi vizuri. Wai basi wacha nikae katika hii benchi niweke mfumo nielekeze, baada hapo mimi nitembee zangu. Na kweli kafanya hivyo, na kweli sisi tunazo nani ushahidi kwamba wamemuomba kwamba akae katika mechi ile, lakini hata hivyo pia angesingeenda na ile timu. Baada ya kumuomba kwamba kwa sababu ndio mechi yetu ya kwanza tunakwenda zetu ugenini itakuwaje na wewe ndio kocha mkuu, tunakuomba basi kaa, wakati huo utapoondoka zako sisi kutaangalia namna nyingine ya kuweza kufanya kwa haraka. Kwa sababu mechi ya Madogo, kwa sababu tutakuwa tuko zetu nyumbani sio mbaya hata Matola. Sasa bahati mbaya hata Matola mwenyewe wamempiga kadi nyekundu, maana pia hawezi kukaa. Inabidi tutafute mzao, maana mzao haraka haraka ni nani? Juma Mgunda, kwa sababu ndio ambaye tumemzoea kuziba viraka. Na ambaye taarifa ndio sikia jana simu alizima. Mbona yakana ni watu wakasema bwana mfuateni huko huko, mkamchukua mlete. Hata kinguvu kwamba aje kukaa tu save katika hizi mechi mbili, hapo wakati huo tunakuwa tunaangalia mpango wa kocha utakuwaje. Lakini bwana akasema mimi bwana mambo ya viraka sitaki. Nataka kuweka kwamba kwa kiraka kazima na simu yenyewe. Wakampigia ile nyingine nayo akazima. Akakimbia. Sasa watu wakasema mfuateni huko huko. Hivi watu wametoka wameenda huko. Usitanie tunakutaka urudi huku uje kwamba uje kukaa. Sasa sijajua makubaliano yatakuwaje katika pindi utapokuwa umeenda kukaa. Lakini pia akachoka kufanywa kiraka. Umeona? Sasa kuna shida. Lakini kuja, unajua kuja kutoboa sehemu ambayo kwamba watu hata kikaa kwenye vikao watu walitazamana chini chini. Unajua kuna vikao vya kinafiki. Yaani wote mmekutana watu wanafiki. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anamwangalia chini chini mwenzake, tuone mwaka huu anaondoka naye atabaki nani. Ni hatari sana shekhe wangu.
Sasa nataka nijue kitu kimoja. Huyu kocha Fadlu Davids yeye alikuja pale Simba pakiwa Simba ikiwa haiko sawa kabisa. Ameweza kuitoa chini na kuipandisha mpaka kufikisha katika hatua ya fainali ya klabu shirikisho barani Afrika. Pengine kumpoteza wakati huu ni sahihi au Simba amefanya kitu ambacho si sahihi?
Shekhe, unajua kuna shida moja kwamba ipo hivi. Kwa sasa hivi tunakopitia ni pagumu. Kuna mtu mmoja aliuliza swali akasema Simba yule Fablo msimu uliopita kwamba kainyanyua Simba kuitoa chini kupeleka juu, kuna watu wengine wakacheka sana. Akasema mnasema nini nyinyi? Unajua kwa nini watu walikuwa wanacheka? Kwa sababu wanajua aina ya timu walizokutana nazo Fablo kipindi kile ni Mungu. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakuandikia. Yaani unaweza ukasago sana afu ukaa hakuna unachokipata. Alafu wakati mwingine kuna mwenzako analala ikifika saa 4 akitoka akipiga pale domo pia papa tayari 50 mfukoni. Hey!
Yaani kuna wakati mwingine kuna mtu mwingine anaona mambo yake yanaendaenda tu. Na ndivyo ilivyokuwa msimu uliopita kwa Fablo. Yaani mambo yalikuwa yanakwenda kwenda, kila kinachokiweka na kinaendaenda. Lakini yeye mwenyewe, na ndio maana alifikia hatua akaushindikiza uongozi. Kwa sababu kama angelikuwa anaamini kwamba wale wachezaji kwa uwezo wao ndio wamemfikisha pale, wallahi nakuapia angesinge dai wachezaji wengine wengi kiasi kile. Kwa sababu wale si wamemfikisha pale. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa, kwa sababu yeye ni Muislamu safi yule. Yule anajua kwamba kuna riziki ya Mungu nyingine inakuja kiwepesi wepesi. Lakini je, kesho nitaipata katika mfumo huu ambao nimeipata leo? Sasa kwa sababu ana akili akagundua kabisa kwamba kesho siwezi kuipata riziki ya mteremko kama, yani hata sisi tunavyokuwa tunatokaga. Yaani wakati mwingine ukatoka huna hata ramani. Unaingia zako mtaani pa mara unakuja kushangaa, unapigwa simu hapa mara pale, hii unakuja kurudi nyumbani una laki. Lakini wewe hata uhakika wa kupata 10,000 sikio ulikuwa huna. Sasa ile laki usitegemee kwamba kesho utaenda kupata tena vile. Kesho unaweza ukatoka hata 5,000 usipate ujue. Au mbona jana kile kwa iko hivi sasa, na yule alikuwa anajua kabisa kwamba kwa timu hii haiwezi kunipeleka nchi ya ahadi. Kwa hiyo ni lazima ili niweze kufika kwenda kwa kwenda, lazima kwamba nitengeneze mfumo ambao utakuwa ni mzuri. Ni upi? Ni kuhakikisha kwamba naushindikiza uongozi ulete wachezaji ambao ni bora. Sasa matokeo yake ukimwacha ile sababu mimi hata huyu Kamara nikiangalia mechi ya kwanza na hizi nahisi kama vile kama ile mechi ya kwanza alikuwa kakamia sana. Sababu unajua ukiangalia ile ya kwanza wakati tunakwenda pale Simba Day pale, kuna pasi fulani kwa anazipiga zile, nikaa kama anaanza kumuelewa elewa hivi. Lakini nikasema okay fine, wacha nijipe muda. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda sioni sasa vile, yani ile mantiki inakuwa siyaoni, kwa sababu unajua mchezaji ambaye atakakimbia na mpira apunguze wa kwanza, yani watu washatoka kwenye njia, atakapunguze tu apunguze, ni mpira wa kizamani. Na ndio ambao mpira ambao anao hata huyu Mpanzu, kwamba ana mpira wa kizamani kwamba unadribble mpaka wapi? Sababu unaposhika touch yako ya kwanza umeshamuona mtu kishafunguka, mpe ili upumzike, au mpe na wewe fungua tena chumba ili muweze kuwatawanya wale mabeki. Sababu unajua unapotoa ukatoka unatengeneza urahisi wa kuweza kuwatawanya wale mabeki, lakini pia unatengeneza urahisi wa kuweza kumfanya forward wako pia awe katika sehemu huru. Lakini sasa mdodo unakokota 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 wewe tu, watu wanakuja wanakaa tu hivi tu. Mwisho wa siku na hata juzi alikuwa anapoteza, ukiacha ile ya kichwa ambayo amepiga free header, baada ya pale kuna impact nyingine uko unaiona kwake uwanjani. Maana yake ni mtu tu alikuwa anaruka ruka tu, akichukua mpira akitaka kudribble watu wanakuja wanakaa katika njia, wanachukua mpira watu wanaondoka. Akifanya kile wanachukua mpira watu. Sasa ile na yenyewe kocha anaweza kafika kiatu kwa haya machezaji kile unakiingiza, kwa sababu mimi imani yangu inavyonitumaga. Na ndio maana hata msimu uliopita nilikuwa nalalamika sana kwamba Simba inatengeneza timu, yani klabu kubwa inatengenezaje timu? Kwa sababu mfumo mimi ninavyojua mimi duniani kote unachukua wachezaji ambao complete. Na Simba na Yanga ni sehemu ya kuleta wachezaji ambao complete, sio wachezaji wa majaribio, wachezaji ambao wako complete. Unawaleta pale Simba, unawaleta pale Yanga. Alafu kocha kazi yake ni, kwa sababu mimi unajua mimi nashindwa kuona mtu anaponiambia ati kocha anafundisha mpira. Kocha anafunga, anaweka mbinu. Mpira unafundishwa ukiwa chini huko, yani ukifika pale uko complete. Yani kocha kazi yake anaingiza mifumo tu, mbinu zake tu basi. Wewe kazi yako ni kukiliki katika zile mbinu zake na mifumo yake. Sasa yeye anakupa mbinu hii, unafika uwanjani wewe unakwenda kuchezea kwako. Manake bado ni mchezaji mdogo. Sio? Na kuna wachezaji wengine kuna mbinu za kocha zinapokuwa zimefeli. Yaani kama unajua kuna kipindi unafikia hatua mbinu ya kocha imefeli. Wachezaji kutokana na ukubwa wao wanasema hapana, hii mbinu ya kocha ishafeli, sasa tutumie ukubwa. Na wanatumia ukubwa wanaamua mechi. Tumeona wachezaji wao duniani. Na ndio ambaye hata yeye mwenyewe Fabio alikuwa anawataka kwamba nipende wachezaji wa kuamua mechi, maana yake kuna wakati mbinu inafeli. Ikishafeli mwalimu kafika mwisho. Ni nyinyi wachezaji sasa kumpambania mwalimu. Na ndio maana nakukumbusha kuna kipindi fulani Nabi alimwambia kwamba mabegi yako utakuta airport ukirudi kutoka zake kule. Hakuna mtu alikuwa anategemea kwamba yule anaenda kutoboa kule. Lakini wachezaji wakawa wakimwangalia kocha wao analia. Wakasema basi usijali. Sisi wenyewe ndo tunakwenda kuamua mechi, sio wewe. Unatuamini? Akasema nawaamini. Sasa sisi tunakubeba mabegani wewe. Wewe uondoke hapa nchini. Wakaenda wakatoa mpaka jasho lao la mwisho. Walipiga mpira mkubwa kule.
Kila alikuwa anaingizwa alikuwa anampambania mwalimu, na hiyo ndio sifa ya mchezaji mkubwa. Sasa ukija pale kwetu sisi uoni, ndio maana yule kocha akawa analia tu, analalamika tu, analalamika tu. Sasa leo hii blaza unakuja kuleta wachezaji kama wale pale, afu unasema sisi kimataifa sio nchi yetu. Yaani kuna mmoja anasema Simba kimataifa wamejipambanua kwenye nini? Yaani mimi leo shabiki mwenye haki zangu timamu moja ananiambia Simba tumejipambanua kwenye nini? Kwenye manamba. Manamba anasaidia kitu gani wakati watu wanachukua makombe? Mimi shabiki niambie kombe hili hapa nimelibeba nimelileta, na mimi nikija kufika zangu pale natamba. Leo nakuja unamtoa mtu kule nataka nje kuitembelea Simba. Hii nasikia ni janti Afrika. Watu watoka zake pale wanafika hapa, bwana hebu tupeleke kwenye klabu, unapeleka zako pale tunataka tukaangalia makombe ya Afrika kwa mangapi, huna hata moja. Janti wa namna gani? Mimi niko namba 5. Sasa why? Klabu bora duniani inapimwa kwa makombe na mataji. Kwisha. Sio namba. Sijui mimi wa 6, sijui mimi wa 4, sijui mimi wa pili. Klabu bora duniani ukisikia bwana ni majanti wanapimwa kwa nini? Kwa makombe. Yaani yale mataji yale ndio wanapimwa nayo. Lakini nashangaa unaweza kumkuta mwana Simba akwambia yule Mo acha kabisa ile. Yule katufaa tumefika namba 5. Wakati kuna vitu vinaibuka chini hivi, vinakuja vinachukua makombe vinaondoka zao, wewe namba 5. Unaenda kumsifia tajiri eti barani Afrika sijui ni tajiri wa kwanza sijui mtoto. Wakati kuna wenzako hata matajiri watoto hawana. Wanabeba makombe kile wanamburuza yeye kila siku tu. Kwa sababu kitu kinachoniuma, haiwezekani mimi niwe tajiri. Eti tajiri mtoto Afrika ni wa kwanza sijui kwa miela alikuwa nayo. Alafu nafika zangu pale Mamelodi nakuta kuna mtu pale hata hela mfikie. Lakini anamburuza tu. Unakwenda pale Berkane pale kuna mtu ana hela hata mfikile bwana. Lakini anamburuza tu. Sasa kuna maana gani ya kuwa na mtu kama huyu ambaye anaburuzwa buruzwa na matajiri wadogo wadogo? Yaani yule anaburuzwa mpaka na JSM. Kama ni tajiri mdogo tu JSM, lakini anamburuza tu. Sasa unakuja anakaa anasubiri nini huyu? Mwambie aone. Unajua kuna wakati mwingine hata Jeruti mingi Mwangaza akapewa timu akafanya vizuri. Sasa kama mtu kaweza kuweka bilioni 20 kwa jezi tu, sijui bilioni 30 sijui ngapi kwa jezi tu. Tena kwa muda wa siku ngapi, miezi mingapi, miaka mitatu. Wakati yeye Mo ataka timu milele kwa bilioni 20. Yaani tumpe timu kwa bilioni 20 wakati kuna mwenzake kaja kaeka kwenye jezi tu. Yaani kaja kuweka kwenye jezi peke yake bilioni 20, au ataka miaka mingapi? Mitatu tu. Jamani mimi naweka bilioni 20 mnipe kwa miaka mitatu, baada ya miaka mitatu nitakaa kwa eka nyingine. Yeye Mo analeta bilioni 20 afu anaitaka timu yote. Sasa bwana tumpe hata Jayrutty tu mara 10 ambaye anaweka bilioni 20 kila baada ya miezi mitatu.